Kwingineko ni kwamba mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imenasa matatu mbili pamoja na dereva na kondakta wa gari moja la uchukuzi wa umma katika barabara ya Ongata Rongai kuelekea jiji la Nairobi. Hii ni baada ya matatu hiyo kunaswa kwa video ambapo vijana walikuwa juu ya paa la gari hilo pamoja na kuvunja sheria kadhaa za trafiki. Ode Francis sasa anaarifu.
Kwa umbali utadhani ni wafanyikazi katika lori la mchanga, ila hili ni gari la uchukuzi wa umma linalobeba abiria kila siku kutoka mtaa wa Ongata Rongai hadi jiji kuu la Nairobi. Vijana wawili wanaonekana juu ya matatu hii, huku anayechukua video hii akiwa nyuma yao. Katika kituo cha Ongata Rongai eneo la Masai Lodge, magari haya mawili yanaonekana yakivunja sheria, uvunjaji wa sheria ukifanyika mbele ya polisi huyu.
So
Maafisa wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA wakishikana na polisi wa trafiki walinasa matatu hizi na kuzikagua.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 screens. Number one, ina affect the concentration of the driver. So which we call obstruction of safety if you're driving.
Oh, okay.
Number two also, if it is a screen, it should be, kuna vile inafaa kuwa positioned like these ones hazifai kuwa hapa because this is not the dashboard. This is the screen.
Okay.
So sasa driver ataendesha aje na screen on kwake?
Okay.
Ina obstruct the safety of driving. Hata hii kiti vile imewekwa hapa huwezi toshea. In case of like now me, I cannot sit on this seat. Siwezi kaa comfortably. You see the space here, it's very limited. Imeshikwa sana. No one can sit here. Unaona huwezi kaa hapo vile nimekaa hapa, which is comfortable for passenger. Seat ikiwa hivi, unaona ni kwa mlango, haijafungwa. It should be properly done. Now the seat belts ukiangalia, it's not operational, although ziko lakini haziwezi hizi mtu hata hawezi jifunga.
Na baada ya ukaguzi, maafisa hao wakang'oa nambari za usajili katika magari haya na kuondoka nazo. Muda mchache baadaye, mkurugenzi wa sako ya MCA Ongata Rongai ambayo magari haya yamesajiliwa alifika katika kituo cha polisi cha Lang'ata kujaribu kuyatetea, lakini wapi.
Ile shida tumekuwa nayo ni unruly kamageras wenye urukia gari hata gari ikienda. I think the only mistake that happened ni driver angesimamisha gari wakati ameona wamepanda juu, angesimamisha gari. But on the investor and the SACCO, I think we take full responsibility on the issue of the driver not stopping the vehicle and ordering the Kamageras to get from the top of the roof. Otherwise, we condemn the entire thing that happened, and we are absolutely very remorseful, and we have taken action on the driver and the conductors.
Haya yanajiri miezi mitano tu baada ya gari hili kuonekana katika barabara ya Ngong na Nairobi likivunja sheria peupe na mbele ya maafisa wa polisi. Wanasema sheria ni kama msumeno, unakata pande zote mbili. Magari haya kwa mara ya pili sasa yanaibukia katika mitandao ya kijamii kwa sababu za kuvunja sheria za kitrafiki. Wakati huu katika barabara ya Ongata Rongai kuelekea Lang'ata. Swali ni je, wakati huu zitaweza kufuata sheria ama sheria itafuatwa vikamilifu au la? Ode Francis, runinga ya Citizen, katika kituo cha polisi cha Lang'ata, Nairobi.